Si wewe ndio uliacha Mungu. Sasa uliacha Mungu, shetani akakuja. Uliacha kuomba, uliacha kusoma neno, shetani akakuattack. Company, watu wale unasikiliza, wanakupea maneno baya, maadui wa Mungu. So ukiunganika na maadui wa Mungu, shetani anapata nafasi ya kukuattack. Yesu amekusamehe.
Nilikuwa nimesema converse.
Ha?
Nilikuwa nimesema kuconverse.
Ko inaandikangwa hivyo, wale umeandika conversion, naye ana converse.
Mimi
Kwa nini?
inakujanga tu yenyewe.
Eh?
Inakujanga tu yenyewe. Na sana sana huwa inakuja usiku wakati nimelala.
Si wewe ndio uliacha Mungu. Sasa uliacha Mungu, shetani akakuja. Uliacha kuomba, uliacha kusoma neno, shetani akakuattack. Company, watu wale unasikiliza, wanakupea maneno baya, maadui wa Mungu. So ukiunganika na maadui wa Mungu, shetani anapata nafasi ya kukuattack. Jesus name, be forgiven. Be forgiven in Jesus' name. Be forgiven in Jesus Christ's name.
As the servant of God is praying for the sick, our viewers, you can touch the screens of whichever medium you're using to watch us for your own healing in Jesus' mighty name.
Jesus Christ's name. Out.
Remember that distance is not a barrier to the Spirit of God. All you need to do is believe.
The mighty name of Jesus. Be healed. Be healed. The spirit of conversion. Out. Out. Out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Be free. Be loose. Demonic dreams. Be loose in the name of Jesus Christ. Be loose.
Continue to pray. Connect yourself with the anointing that is operating here at the Arena of Liberty. Remember, your case will not escape the anointing of God.
You are free.
Put your hands better for Jesus.
So, sister, please maintain Jesus, maintenance of salvation every day. So, work on maintenance. Ukifanyia kazi kumaintain Mungu, hautang'ang'ana na magonjwa. Yesu amekusamehe.
Naitwa Florence Koki na nimetoka Mlolongo. Ameniambia ni shetani ameniattack juu nimelegea katika maombi.
Si wewe ndio uliacha Mungu. Sasa uliacha Mungu, shetani akakuja. Uliacha kuomba, uliacha kusoma neno, shetani akakuattack. Company, watu wale unasikiliza, wanakupea maneno baya, maadui wa Mungu. So ukiunganika na maadui wa Mungu, shetani anapata nafasi ya kukuattack.
Kitambo nilikuwa naomba, enyewe hata mimi najisikia kweli kweli nimeomba, lakini nikakuja tu nikaanza kulegea legea. Sijui ni stress zilikuwa zimenipanda, sijui nini juu ya maisha. Kwa maombi nikawa nimelegea. Hata mimi najisikianga tu nimelegea. Naitishanga Mungu anipee nguvu za maombi. Nimemwambia nilikuwa na shida ya conversion ambayo imenisumbua kwa muda. Sasa ndio nikaonelea leo nikuje niamini katika maombi juu nimejaribu kwenda OC, mambo ikiendelea vizuri. Since the starting of this year huwa sipati matibabu. Nikipata matibabu huwa sijisikii kama niko poa kwa wiki mara moja. Na sana sana inakujanga usiku wakati nimelala. Isipokuja kitu katikati ya saa 5 na saa 6, inakuja kitu saa 9 usiku usiku. Lakini nowadays ilikuwa imezidi, inaanza kukuja hata mchana.
Na ikikuja inakuanga very strong kiasi ya kuwa nahitaji mtu anishikilie. Pasipokuwa na mtu karibu naweza anguka. Ninaamini kana kwamba Yesu ameniponya, amenihurumia, na kile naomba ni anitie nguvu sana sana katika maombi. Niachane na mambo ya ulegevu. Naweza wa advise wakae katika maombi na wadumu katika Yesu. Wadumu sana katika, sana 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 katika maombi, juu pasipo maombi shetani anachukua nafasi.